Mambo vipi mwanamichezo, wakati mwingine tena mzuri kabisa tunakutana katika chaneli yako pendwa kabisa ya Kings Media, tukiweza kujuzana yale yote makubwa ambayo yanaendelea kwa sasa ndani ya kikosi cha klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, ambapo nimekusogezea taarifa kuhusiana na kikosi ambacho kimetangazwa na kocha Fadlu Davids akiweza kutangaza majembe 11 yatakayoanza katika mchezo wa leo wa ligi kuu ya soka Tanzania bara, ambapo wanakaribishwa Simba Sport Club na Coastal Union wanamangushi kule mkoani Arusha, ambako utakwenda kushuhudia mechi hiyo ikienda kupigwa huko, Simba akienda kuzitafuta alama tatu kuelekea dabi ya Kariakoo. Vipi ataweza kuwapa matumaini mashabiki wake mara baada ya kuweza kupata sare dhidi ya Azam FC ya 2-2? Vipi katika mchezo wa Coastal Union ataweza kuondoka na ushindi katika mchezo huo? Sasa mimi nimekusogezea hapa kikosi cha kocha Fadlu ambacho amekitangaza, ila kabla tujaendelea, ngokumbusha kwamba kama ni mara yako ya kwanza kabisa unatembelea katika channel ya Kings Media, ajua kwamba taarifa ni nyingi ambazo zitakuwa zimekupita. Sasa hilo usiendelee kupitwa na taarifa zetu. Cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako ni kubonyeza tu alama jekundu lililoandikwa hapo no subscribe, na kisha kubonyeza alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Kufanya hivyo kutakuwezesha wewe kupata taarifa zetu popote pale unapokuwepo pasipo kuweza kuhangaika huku na kule kwenye kutafuta taarifa. Taarifa zinakuwa zinakufikia moja kwa moja kwenye simu yako. Karibu tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho Simba wamekitangaza kupitia kocha Fadlu Davids. E bana, kikosi cha leo hii ambapo golini anaanza kudaka Ali Salim Mtoro mara baada ya golikipa Musa Kamara kuweza kupata majeraha katika mchezo uliopita, hivyo basi nafasi yake inakwenda kuchukuliwa na Ali Salim. Nafahamu pia ubora wa Ali Salim, si golikipa wa kinyonge, ana rekodi zake ambayo alizowahi kuzifanya hapo kwenye kikosi cha klabu ya Simba wakati Simba ilipokuwa haipo katika nafasi ya kumpata Pimpin Kamara aliyekuwa langoni kwa wakati huo alikuwa ni Ali Salim, huku Manula alipokuwa yupo na majeraha alikuwa yeye na Ayubu Lakred. Kwa hiyo unaweza kushuhudia kwamba si golikipa ambaye labda ni mchovu, hapana, anaelewa nini ambacho anachokifanya. Kwa hiyo atakuwepo langoni, huku beki namba 2 atasimama Shomari Kapombe. Unafahamu ubora wake, moja kati ya beki ambayo ina sifa ya kupandisha mashambulizi, ina sifa ya kuweza kurudi kukaba, na kazi yake nyingine ni kuweza kutoa zile assist, ana uwezo wa kufunga. Ni moja kati ya mabeki ambaye wamebarikiwa kweli kweli ndani ya kikosi cha klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Huku wanazungumzia beki namba 3 atakayesimama ni Mohamed Hussein Tshabalala Azimbu Junior, kapteni wa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba, atasimama katika mbavu ya kushoto kuhakikisha kwamba lango lao linakuwa salama, huku akienda kutengeneza zile cross ambazo huwa anazozipiga, akiweza kuzichota na mguu wake kama kijiko na kuzitupia katikati ya washambuliaji ili kuweza kupata mabao katika mchezo huu wa Coastal Union. Lakini kwa upande wa beki namba 4 atasimama si mwingine bali unazungumzia huyu ni Amza, akiweza kusimama katika eneo hilo. Unafahamu ubora wake, moja kati ya beki ambayo ina utulivu wa kutosha kabisa katika eneo hilo, ukiweza kushuhudia namna gani ambavyo mwalimu ameweza kumuweka na kuweza kuona namna gani ambavyo atasimama katika eneo hilo. Lakini kwa upande wa beki namba 5 hapa nazungumzia atasimama kwa Jeff, anafahamu shughuli yake. Hii ni kutokana na Che Malone Fondoh kuweza kupata majeraha katika mchezo uliopita, hivyo basi anachukua nafasi hiyo Kijefa huku akiweza kusimamia katika eneo hilo la katikati. Lakini kwa upande wa namba 6 anasimama Yusufu Kagoma. Unafahamu shughuli yake, miongoni mwa viungo bora wakabaji katika ardhi ya Tanzania ambao tumebarikiwa nao. Basi huwezi acha kumtaja Yusufu Kagoma. Amekuwa na mwendo mzuri na kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba, kuaminiwa kwa kila michezo ambayo amekuwa akipata nafasi, kwa hiyo hilo utakwenda kulishuhudia. Lakini kwa upande wa namba 7 hapa nakutana na Kibu Denis, unafahamu shughuli yake, mwendo wa hapa twende mbele huko huko kwao, unaona bana, nguvu, kasi, maarifa na namna kuweza kumalizia mipira yake ya mwisho ndio kitu ambacho Kibu Denis unafahamu shughuli yake. Lakini kwa upande hapa unazungumzia wa Namba 8 anasimama si mwingine bali hapo anazungumzia ni Fabrice Luamba Ngoma. Shughuli yake ni moja tu, kuhakikisha kwamba zile pasi mujarabu ambazo huwa anazitoa kwa washambuliaji anaendeleza moto wake ule ule kutengeneza nafasi za mabao. Lakini kwa upande wa namba 9 atasimama Leonel Ateba akiendeleza mwendo wake wa ufungaji katika kukufukizia kiatu cha mfungaji bora. Lakini kwa upande wa namba 11, hapa nazungumzia namba 10 sasa, hapa atakuwepo Jean Charles Ahoua katika eneo la namba 10. Nafahamu ubora wake, mmoja kati ya vijana ambao wameuwasha kwelikweli ndani ya kikosi cha Simba, ukiweza kushuhudia mabao ambayo yuko nayo, na namna ambavyo nafasi amekuwa akiweza kuzitengeneza. Ana mwendo mzuri kwenye kikosi cha Simba. Lakini kwa upande hapa unazungumziwa namba 11 atakuwepo ni Elie Mpanzu. Nafahamu shughuli yake miongoni mwa washambuliaji pendwa ndani ya kikosi cha klabu ya Simba. Kwa sasa ana bao moja ndani ya ligi kuu ya soka ya Tanzania bara. Vipi leo hii ataweza kufungua tena akaunti ya mabao kuongeza idadi ya bao lingine? Weka maoni yako hapo chini katika upande wa comment. Usisahau kusubscribe. Hii hapa ni.